Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu ameendesha zoezi la utoaji elimu ya vipeperushi vya sensa ya watu na makazi lililoanza saa 6 usiku wa kuamkia hii leo katika mitaa mbalimbali ya kata ya Kisutu, huku akiwahakikishia wakazi wa kata hiyo usalama wakati wa zoezi hilo litakapoanza. Hamisi Suleiman huyu hapa kwa taarifa zaidi.
Bwana Zungu akiwa amefuatana na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na wale wa Umoja wa Vijana waliendesha zoezi hilo la uhamasishaji mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, na kuwataka wananchi hao kutopuuza zoezi hilo ambalo linaenda kupanga maendeleo ya uhakika kwa wananchi wote.
Jumuiya, wanachama, wajumbe wa halmashauri kwenye matawi mpaka kwenye kata, wote tuwe walinzi siku ya sensa kuanzia tarehe 23 mpaka mwisho wa sensa tarehe 30 au tarehe 31, ili kuhakikisha usalama wa wananchi wetu, lakini kupata takwimu sahihi. Bila takwimu sahihi serikali haiwezi kupanga maendeleo. Kwa mimi niwaombe tumsupport rais wetu, tumuunge mkono rais, tumuunge mkono makamu wa rais Dr. Mpango, waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa namna na wao walivyojitoa.
Mheshimiwa mama yetu yupo tayari kuhesabiwa. Sasa wananchi wa Tanzania wote muwe tayari na nyinyi pia kuhesabiwa siku ya tarehe 23. Mama ametoa ruhusa ya mapumziko ili mmoja hadi mwingine ahesabiwe. Basi tuhakikishe tusitoke majumbani bila kuhesabiwa na familia yako nzima ihesabiwe.
Tupo tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, mama wetu, mpendwa wetu, Mama Samia Suluhu. Yeye yuko tayari kuhesabiwa na sisi wote tuko tayari naye kuhesabiwa.
Aidha, Bwana Zungu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilala amekutana na makundi ya watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali na kuwataka kujitokeza katika zoezi hilo muhimu ili serikali iweze kujua idadi yao na kutimiza mahitaji yao kwa usahihi.
Idadi yenu ikifahamika, ni rahisi kwa serikali kujua namna gani itawapangia maendeleo yenu na kuwapatia yale mahitaji yenu muhimu ambayo mnataka ili muweze na nyinyi kuendesha maisha yenu.
Iliyopo nimekuwa nikifuatilia sana kwenye uwezeshaji wa mafuta kwa watu wenye ualbino, lakini changamoto wanasema ni hawana idadi kamili. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ina nia ya dhati na ilishapitisha rasmi kwamba watu wenye ualbino wapatiwe mafuta bure, lakini tatizo na changamoto kubwa ni kwamba inakuwa halmashauri hazina takwimu za kutosha, yani hazina takwimu sahihi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.